Ya tatu. Tuwaombee ndugu zetu, ikiwapendeza waende nafasi yao ya kawaida ya tano, ya sita, ya saba, kwa sababu hawana kikosi. Tatizo lao ni moja kubwa tu, wanashinda kunielewa. Simba watafute wachezaji ambao watakwenda kuwavusha. Hawana wachezaji wakubwa barani Afrika, hawana wachezaji ambao wenye mamlaka ya kuamua mechi, hawana wachezaji ambao wa kuamua mashindano. Tatizo lao ndio hilo, na hata kunisikia na mimi niwaambia, wasipochapana msimu huu hawachapani tena, kwa sababu wanaanza kila mechi. Yanga asipocheza Simba inashuka. Kwa maana yake ikiwapendeza vile vile TFF, mechi ya Kagera tualishie ili Simba wacheze waendelee kushika nafasi yao ya tano.
Umesema Simba hawana wachezaji wa kuwavusha, lakini ndio hawa wamewapa makundi, wamewafikisha makundi kwenye klabu bingwa barani Afrika. Wachezaji gani wewe unaowataka?
Unatakiwa ujifunze kitu kimoja katika maisha, kuna bahati. Niambie, Simba katika miaka yake yote mitano mashindano ya kimataifa katoa giant gani kuingia makundi? Niambie. Ukiniambia mimi naamia Simba au nivue niambie Simba. Niambie ni nani ambaye Simba amemtoa giant barani Afrika? Diagosto ni timu kubwa. Diagosto na Mungu anatia goli 6 brother. Nkana Levels ni timu kubwa. Ni timu ndogo kama EF brother. Simba ndio FC Platinum, Yanga anatia goli 5 goli 6. Simba anatia goli, ni timu kubwa. Kwa Simba hajatoa timu kubwa kuingia hatua ya makundi. Ndio hapo udogo wake. Ndio maana CAF ameweka katika poti namba 3. Poti namba 3 na timu ndogo. Timu kubwa inakaa poti namba 1, poti namba 2. Yanga hapo poti namba 2 kwa sababu ni timu kubwa. CAF sio wapuuzi kama nyinyi mnavyofikiria. CAF wana akili, wanafahamu ukubwa wa hizi timu. Umeelewa? CAF wanafahamu tu ukubwa wa hizi timu. Ili iweze kuwa timu kubwa duniani, wanakujaji kwa makombe. Yanga na makombe 80, Simba na makombe 55. Nani mkubwa hapo? Yanga kampiga Simba mara 74, yeye kashinda mara 32. Nani mkubwa hapa? Yanga msimu huu kachukua ngao ya jamii, Simba hana hata kikombe cha chai. Nani mkubwa katika nchi hii? Kwa mkubwa maana yake brother, Mapinduzi msimu huu ni last year, si ndio?
Kombe Mapinduzi bana walitoa.
Mwaka ule nazungumza msimu huu. Yanga na ngao ya jamii, Yanga na ngao za ligi kuu, si umeelewa? Yanga mpaka sasa hivi ni mechi 45 hajafungwa. Nyie hamuoni kitu cha ajabu iko? Na hiyo historia angekuwa nao wale watani. Mimi nakwambia matangazo mtaani wangepeleka FIFA, wangepeleka CAF. Lakini kwa sababu tunao sisi Yanga ambao wa historia, ambao hatupendi kulinga, tumekaa nayo tu, si umeelewa? Wangekuwa nao wale brother, wamecheza mechi 9 tu bila kupoteza, wakaanza kupeka na mapambio, tuende bungeni, si tupeleke baharini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni timu ndogo.
Lakini nyinyi mlikuwa mmemgeuka Profesa Nabi kwamba sina nini.
Mimi sisi Yanga, sisi brother, sio Yanga brother.
Nyie mashabiki wenyewe.
Wale wote yuko wapi yule? Yuko wapi?
Hayupo.
Yuko wapi?
Hayupo.
Ananishika yuko wapi?
Hayupo.
Yuko wapi brother, si ndio?
Hayupo.
Si hayupo.
Hayupo.
Wale wanasema yuko wapi?
Hayupo.
Anasema yuko wapi yule? Si hayupo, si ndio?
Hayupo. Hayupo.
Mtu anakuambia eti haiwezekani kwa Mkapa pale. It is over, game it is over. Yuko wapi? Umemwona leo hapa? Alisema, alimwambia Ilini, Ilini, hii game imeisha hapa Lupaso. Yaani hamna kuanzia juu mpaka chini, hamna chochote hapa. Game it is over. Yuko wapi? Brother, tumeombewa na aibu. Haiwezekani timu mechi 45 haijafungwa unaenda kwa vyaki. Haipo duniani hiyo. Ni Tanzania peke yake mshabiki ambaye ameshiba amevimbirwa ndio anaweza kumtukana Profesa Nabi peke yake duniani. Jiulize brother, niambie katika karne ya 21 ni kocha gani mechi 45 bila kufungwa yupo zaidi ya Profesa Nabi? Yuko wapi? Ndio maana mashabiki hawa tunasema hawa sio wenzetu. Wenzetu wanachukua jezi wanawavisha wanasema na Yanga. Umeona wale mashabiki hapa uwanja Taifa? Hapa airport Mwalimu Nyerere umeona? Ndio hiyo inathibitisha kuwa maana yake sisi ni wakubwa, wao ni wadogo. Sasa tuambie hivi, watumeni tena. Sawa? Watumeni tena. Waje kuna sherehe. Watajua sasa mzalamu na ngoma.
Sherehe ipi? Sherehe ipi?
Si sherehe Juma Alhamisi tarehe 16 hapo na 17 za Singida. Waje. Kwa sababu mkoani hawaendi, wanakuja Lupaso tena ambao tuwape tiketi za bure, alafu wanakuja kutukana. Tunaambia tarehe 17.
Kwa hiyo mtafanya sherehe tena, wenzenu walitoa sare.
Brother, tarehe 10 Singida mimi. Brother, Singida mimi kwangu mimi. Brother, mimi nampiga mtu mkubwa kabla Afrika ni sehemu za Singida. Nampiga Simba yenye mzungu sehemu za Singida. Nampiga KMC ambaye anamsumbua Simba, nampiga Azam Singida mimi wale. Asubuhi kabla misa kwanza haijaanza, kasha nishaenda naye kichwa Singida ya mzungu wa Bruno le. Kudada. Wewe kuna mtu brother nani Kibangala ndio amekafu amempost amepiga pasi 89% bila kupotea peke yake. Pasi tini pasi amepiga milioni 61 idadi ya Tanzania nchi kila moja pasi yake. Yaani Kibangala. Unaweza kulinganisha na viungo wa bongo wa nchi? Haiwezekani. Ndio maana tunasema Yanga ni kubwa zaidi ya Marekani, ndio kubwa wake ndio huo.
Mchukue na Fili sasa ili mkatambe vizuri.
Nani? Fili anafunga wapi brother? Fili anafunga hapa Lupaso hapa mzee. Afungwi mkono ni mchezaji. Mkono tuna mechi ngapi ligi kuu Tanzania bara? Mkono za mechi karibia siku 16, lakini mechi zote wameshahesabu. Sisi na Fiston Kalala Mayele mechi 6 za CAF kapiga goli 6 assist 1, ndo ameongoza barani Afrika. Hakuna sasa kama huyo.
Lile bao la Aziz Ki milioni ngapi lile?
So bazi ile bazi unajua sikia nafasi namba ngapi? Namba 10. Messi namba ngapi?
Namba 10. Neymar namba ngapi? Namba 10. Namba 10 maana yake ni bahati.
Na Sako
So brother, unajua hata matusi. Namba 10 tunazungumza ambao wenye uwezo. Huyo Sako ana uwezo. Sako timu yake ina nafasi ya 3. Sako timu yake imepoteza ngao ya jamii. Wana uwezo. Nasema namba 10 duniani brother. Ndio maana Aziz Ki brother, namba 10 duniani. Messi, Neymar wakubwa hao. Aziz Ki alicheza dakika 10 akapata goli. Umeelewa? Thamani yake amesajiliwa milioni 600, umepata? Na akasaidia Yanga kupata milioni 600. Na mimi kuna mtu anaitwa DJ Kuda kutoka Marekani. Amesema kwa sababu ni balozi wake mimi. Amesema inampendeza. Aziz Ki anakuja tarehe 22 Tanzania. Amesema atampa ng'ombe na mimi nitamkabidhi Aziz Ki ng'ombe kwa niaba ya DJ Kuda kutoka Marekani, mwenye Yanga yake, na huo ndio ukubwa wa Yanga. Aziz Ki hawezi kumfanisha na hizo wachezaji wadogo wadogo, si wakina Chama kina, hapana. Aziz Ki ana goli 4, ana assist 2. Chama ana assist 1, ana assist 2, ana goli 1. Wanalingana brother. Faisal Toto ana goli 4. Umeipata? Ni mchezaji bora mwezi uliopita. Chama ana nini? Umeelewa? Six Sabilo ana goli 5, ana goli 5, assist 3. Chama ana nini? Acheni wachezaji wadogo wadogo kufanisha wachezaji wakubwa. Umeelewa sijui wewe?
Mwalimu, shangwe hili ambalo mmempa Profesa Nabi kwa siku hii ya leo linaashiria nini zaidi?
Profesa Nabi ametufundisha katika maisha lazima tuwe tuna akiba ya maneno, tusitukane watu. Profesa Nabi ametufundisha kuwa mpira maana yake ni process, ni hatua. Hao wachezaji Yanga wana project ya green project, umenipata? Hao wakina Nkane, wakina Msheli wana project hiyo ambayo wanataka kusimamia. Profesa Nabi tumempa simamia ndani ya miaka 5 hii hatua. Yanga ikishindwa kuchukua kombe la dunia la vilabu barani Afrika, tuje kumhukumu.
Kombe la
Vilabu barani Afrika duniani, si ndio? Ambao tunakutana tukishachukua shirikisho, tutaenda Super Cup na pigana TP Mazembe.
Kombe la vilabu barani Afrika duniani ndio lipi hilo?
Asante, vilabu, sio? Vilabu duniani, sawa? Katika duniani kuna vilabu vingi. Kwa mfano barani Afrika, sawa? Kuna CAF Champions League. Biga CAF Champions League anacheza na nani? Na shirikisho. Inaitwa Super Cup, si ndio? Yule mkubwa anachukuliwa, alafu anaenda kucheza. Sasa Yanga anataka kuchukua ile kombe.
Yaani kwenye Super Cup ya Afrika.
Asante sana. Si umeelewa?
Yanga anachukua.
Asipo So msimu brother, tunazungumzia current issue.
Msimu ujao?
Tunazungumzia sasa, unazungumzia mambo ya So vinabaki kuna YouTube.
video zinabaki kwenye YouTube.
Yaani mchukueni hivi.